Asante, nimeitikia wito wako.
Karibu, usijali.
Asante sana.
Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kuhusu mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu.
Sawa.
Toka alivyosema tutafunga ndoa kipindi kile, kanizungusha tena hivi. Na mimi kwa sasa nataka ndoa. Tumeishi naye mwaka na miezi 2 sasa.
Sawa.
Nikimwambia kuhusu swala la ndoa, yani anachenga chenga tu.
Pole sana yanayokukuta katika mahusiano yako. Kwa sheria ya dini yetu ya Kiislamu kwa jinsi ilivyo, kwanza ni makosa makubwa sana kukaa kwenye mahusiano kwa kipindi chote hicho na mnakaa pamoja bila kuwa na ndoa. Lakini pia hata haimpendezi Mungu. Sawa, hamwezi mkapata baraka za Mwenyezi Mungu bila ndoa.
Ndiyo.
Lakini swala lako la kwamba mchumba wako anakusumbua sumbua sana, anakukwepa, hataki ukimwambia swala la ndoa anakukwepa, swala la ndoa anakwepa. Vipi, mshaongea labda mahali kubwa au sababu ni nini mpaka anakukwepa?
Hapana kabisa. Mahari aliambiwa ni 600,000.
Sawa.
Na akawa anachenga chenga tu. Nikamwambia mpenzi wangu, toa pesa yoyote ulionayo, wazazi wangu ni waelewa. Lakini ukimwambia tunafunga ndoa lini, hatoi jibu sahihi, anachenga chenga tu, simuelewi.
Ninachokiona kwa sasa hivi ambacho unatakiwa ukizingatie ni kwanza utambue sheria za dini yetu kwamba ndoa, unapoongea naye kumuhusisha swala lako la ndoa, jaribu kumuelezea, kwa sababu ndoa ya Kiislamu kwa sheria zetu ni kwamba inafungwa mbinguni. Sisi huku duniani tunachokifanya ni sherehe tu, lakini ndoa ikishapitishwa tayari mbinguni imehesabiwa. Na kama mlimwambia mahali shilingi 600,000 na inaonekana pengine anakuwa anafanya vitu tofauti tofauti, ananunua vitu tofauti tofauti, ila kusema ashughulikie swala la pesa ya mahali hawezi, jaribu kutumia mbinu hii nitakayokupatia sasa hivi. Sisi dini yetu unafahamu kwamba unaweza ukaolewa hata kwa kitabu kitakatifu ambao ni msahafu, yaani namaanisha Qur'ani. Jaribu kumwambia uko tayari kuolewa kwa mahali ya msahafu. Nadhani hapo utakuwa umepata suluhisho la ndoa yako au suluhisho la mahusiano yako, kwa sababu hataweza kushindwa kufunga ndoa na wewe ili hali umemuondolea gharama za mahali, umeridhia kwa kufunga ndoa kwa kutumia msahafu. Hivyo utakuwa umempa wepesi na ataona kweli huyu mtu ana nia na mimi na amedhamiria kuishi na mimi.
Sawa, nitajaribu, lakini kama vile napatapata moyo hivi. Yaani shida mpenzi wangu pesa anazo, lakini hajakaa kwenye msimamo wake. Nitajaribu kuongea naye hilo, labda ataweza kushawishika.
Sawa, ndoa ni heshima kubwa sana. Hawezi akakataa kata kata iwapo utamwambia umehiari kuolewa naye kwa mahali ya msahafu. Hawezi akakataa kata kata.
Hapo nimefurahi.
Nakupa imani kubwa sana, lakini pia jitahidi kumshirikisha Mungu, swali sana, zidisha ibada ukiwa hapa nyumbani, ya kuwekea wepesi katika mambo yako.
Sawa, ndio hicho mimi nilichokuwa namuomba Mungu, yani namuomba Mungu hata nikiongea naye tu yani anyooke. Asante, yani umenipa matumaini. Yani naweza nikiongea naye labda ataweza akakubali.
Kuwa na amani kabisa.
Ni kweli kabisa.
Sasa mi nadhani uniruhusu tu niondoke.
Ah, jamani, utaondoka bila kula chochote? Nilikuwa napika pika huko ndani.
Asante, asante. Mimi naomba nikukimbie kwa sababu kuna majukumu na yawahi kidogo. Niko vizuri.
Hata juice basi.
Basi mimi naomba nipewe maji nikukimbie.
Haya, sawa, usijali.
Nichangie baraka kwako.
Ave. Njoo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mletee anko maji.
Haya, maji ya baridi au ya moto?
Niletee maji ya baridi.
Mletee kwenye ile glasi kubwa, sawa?
Hapo shoga yangu amekuja hapa, kanipanga, kanielekeza kilichobaki, kanambia, kanishauri ila vizuri, kanambia huyu bebi akija nimwambie akatoe tu kwetu mahari ya juzuu, sijui msaafu huo, tufunge ndoa shogangu, niwekwe ndani.
We, mbona pambe? Ah, Mungu na wauni.
Ndio hivyo ndugu wangu. Kwa hiyo akija namuelezea, maana si alikuwa anachenga chenga aeleweki kuhusu hiyo 600,000 sijui hivyo, namwambia atoe msaafu tufunge ndoa niwekwe ndani.
Yaani nakwambia shoga yangu, hiyo shughuli natamani hata iwe kesho. Maana mambo yameshanifika hapa. Yaani natamani hata iwe kesho. Yaani kwanza kiuno kitakuwa ngali ngali mdada yani. Hey, ni mambo ya hapa tu. Hapa.
Ni wewe.
Yaani kwanza hiyo siku nitachona hicho kijola.
Kuhusu vijola tena usijali, nitaagiza dagaa bure.
Kweli shoga yangu.
Wallahi.
Ah, umenikosha hapo. Kwa hilo.
Usijali.
Ah, basi sawa lakini vipi? Hamjapika? Mimi si njaa.
Nilipika tambi, ngoja nikakuangalizie basi.
Ukifanya fanya sasa.
Ah, unapenda kula wewe.
Kawaida.
Dada.
Huyu sio dadako, huyu ni wifi yako.
Oh, kumbe. Karibu wifi.
Asante.
Mr. Paul.
Naam kaka.
Karibu sana kaka.
Asante kaka.
Shukrani kwa uvumilivu wako.
Nimekuja hapa kwako pia kuja kukusalimia pamoja na mwenza wangu. Huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Soon nafunga naye ndoa. Taratibu zote nishamaliza. Kilichobaki ni ndoa yangu mimi na yeye.
Kaka, una uhakika?
Ndio kaka, kuna nini?
Naona hii ndoa ishatia doa, ngoja mimi niondoke.
Mbona kana mrembo alafu na simanzi.
Nipishe nipite.
Tulia basi mchumba. Nikwambie kitu kimoja.
Nipishe nipite.
Pili mchumba kwa kweli. Unaonekana mzuri alafu na mambo fulani. Kwa kweli. Kumbe kofi la mrembo tamu hivi.
Hebu nipite huko.
Mbona hao warembo wote wananikataa? Na shida gani? Kwa kweli.
Huyo mwanamke mbona ni mcheko wangu mimi?
Kaka, umenikosea sana. Umeona utembee na wanawake wote mpaka uje utembee na mchumba wangu mimi? Kweli kaka, na huku ndani una mwanamke?
Mr. Paul, ni masuala ya ujana mwenyewe unajua.
Unaona sasa ushaniharibia, umeniharibia familia yangu na pia ushaniharibia ndoa yangu kwa ujumla. Umenivunjia heshima mimi na wewe. Haiwezekani huku ndani una mwanamke na huku bado unatembea na wake za watu. Hatutakuwa ndugu tena. Kwa heri.
Baby, nimekuita hapa kwa ajili ya tuongelee swala moja hivi.
Swala gani hilo?
Najua umekuwa ukiniambia mara nyingi kwamba tufunge ndoa, si ndio hivyo?
Ndio, na nataka kufungiwa ndoa mimi.
Mimi nimekaa nikaona nimeweza kufanya vitu vingi, mambo mengi, lakini sasa naona kama ni muda mwafaka mimi na wewe sasa tufunge ndoa na tuishi pamoja.
Oh my God. Kweli?
Yes.
Kweli baby?
Ndio.
Nimefurahi. Yaani kweli umesema wewe kutoka moyoni na hujalazimisha mtu yoyote.
Mimi nadhani nipo serious.
Nimefurahi. Oh my God.
Na ndio maana nimekwambia hivyo.
Sema kweli jamani.
Ndio. Ako, lakini nilikuwa na swala moja hivi pia
Oh my God.
kuhusu hawa wadogo zangu hawa.
Kuhusu nini? Sema. Yaani usiwaze kabisa. Yaani kwanza watafurahi. Yaani nitaishi nao kama siku zote tu.
Vipi, utawatunza?
Ndio, ni usihofu kuhusu hilo, sawa? Yaani nitawatunza kama siku zote tu, sijali.
Kweli?
Kweli.
Sawa, nimefurahi.
Aya, asante.
Sasa nadhani uende ukajiandae kwenda kwa shehe, tufuate na taratibu zingine za ndoa.
Kweli? Sawa, ngoja nikajiandae dakika.